Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza huyu hapa, si mwingine bali ni Harmonize Konde Boy. E bwana, Harmonize bwana, kuna jambo ambalo amelizungumza hivi karibuni, kiukweli inaonyesha wazi kabisa kwamba ni kitu ambacho kinaonyesha jinsi gani ambavyo anavyomkubali na kumappreciate Malaika Cute, mrembo ambaye hapa town bwana, watu wengi sana wamekuwa wakimwandama kuhusiana na shape ambayo yuko nayo. Tunafahamu kwamba Malaika Cute bwana alikuwa ni wife kabisa wa Ricardo Momo ambaye ni kaka wa Diamond Platnumz, lakini at that time hakuwa na umaarufu kama sasa hivi. Baada ya kuachana na Ricardo, ni kwamba Malaika Cute bwana ameenda kuongeza shepu Uturuki na sasa hivi ana bonge moja la shepu, na hicho ndo kitu ambacho kimempa umaarufu zaidi sasa hivi hapa Bongo. Kwa hiyo watu wengi sana sasa hivi hapa bwana wanamfuatilia Malaika Cute kwa karibu kutokana na shepu ambayo yuko nayo. Umeona bwana eh? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo, na tumepita katika page tofauti tofauti, tumekuta posti nyingi sana ambazo zinazungumzia interview ambayo ameifanya Harmonize usiku wa kuamkia leo, ambapo ilikuwa ni shughuli ya Nandy. Umeona bwana, Nandy alikuwa na event yake, na katika event ya Nandy basi Harmonize naye pia alikuwa ni moja kati ya watu ambao walikuwa wamealikwa, kutokana na kwamba Nandy na Harmonize wana kolabo yao ambayo inaitwa kuna nyimbo ambayo inaitwa Usemi Sina, nadhani watu wengi sana mtakuwa mnaifahamu. Ni nyimbo ambayo imepokelewa vizuri. Kwa hiyo jana walikuwa wanatengeneza, kulikuwa kuna event ya kuhusiana na project hiyo. Sasa Harmonize akapata fursa ya kuzungumza na waandishi wa habari. Unaelewa kwamba ni muda mrefu sana tokea alivyosafiri, Harmonize hajazungumza chochote, japokuwa mambo mengi sana yamekuwa yakiendelea mitandaoni. Sasa kwa mara ya kwanza tunaweza kusema hivyo kwamba rasmi Harmonize amepata fursa ya kuzungumza na waandishi wa habari, ambapo ameamua kuzungumzia vitu tofauti tofauti ambavyo kiukweli vinaonyesha kabisa kwamba vimewafurahisha watu wengi, vimegusa hisia za watu wengi kutokana na kwamba ni topic ambazo ni very hot hapa town. Sasa Konde Boy bwana amemzungumzia mrembo huyo Malaika Cute, amesema kwamba ni msichana mzuri, ni msichana mrembo, yuko very cute na watu wengi sana wanamfuatilia, lakini pia vile vile yuko na mzigo big machine. Akasema kwamba machine is machine, haijalishi kama ni surgery au la. Na pia Harmonize ametoa kama mwamko kwa warembo wengine hapa Bongo kwamba waache kuwafanya watu wajisikie uncomfortable na vitu ambavyo wamevifanya au na maamuzi ambao wameyafanya. Tunafahamu kabisa kwamba kibongobongo hapa bwana, watu wengi sana wamekuwa wakiwaandama warembo ambao wameenda kufanya surgery wakiwa wanasema kwamba zina madhara huko baadaye, nyama zitakuwa zinadondoka zinaning'inia na nini na vitu vingine kibao. Kwa hiyo Harmonize amesema kwamba watu waache kuwafanya warembo ambao wameenda kufanya surgery wajisikia uncomfortable na vitu ambavyo wamevifanya. Sasa hivi dunia inaenda kwa kasi, mambo yanabadilika. Hii issue ya surgery baada ya miaka mitatu minne mbele itakuja kuwa ni kitu cha kawaida kabisa. Kwa hiyo waacheni watu ambao wamejichanga fedha zao kwa ajili ya kwenda kufanya plastic surgery, waacheni wafanye. Lakini pia Harmonize kuishia hapo, akasema pia kwamba na hata kama wewe msichana yoyote yule ambaye anatamani na yeye pia akafanya plastic surgery, basi na yeye pia bwana ajikusanye kusanye, akipata pesa za kutosha basi na yeye pia akafanya, hata kama akipata pesa ambazo hazifiki yani akipata pesa ambayo imepelea, basi amcheki Konde, atamuongezea ili aweze tu kwenda kufanya plastic surgery. Kwa hiyo Konde amezungumza hivyo katika interview ambayo ameifanya usiku wa kuamkia leo katika event ambayo Nandy alikuwa ameiandaa. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa big story, ni kwamba Konde bwana ameappreciate na kumsifu Malaika na Malaika naye pia amemjibu. Sio tu kwamba labda Harmonize amezungumza hayo, lakini pia Malaika naye amemjibu Konde Boy. Lakini hapa kuna page mbalimbali pia zimekuja kuripoti kuhusiana na vitu ambavyo Harmonize amevizungumza. Kwa mfano hapa bwana, kuna page hapa ameandika kwamba Malaika ninamkubali sana, surgery ni kitu cha kawaida. Hayo ni maneno ambayo Harmonize amesikika akiyazungumza, na wakaelezea hapa kwamba star wa muziki Harmonize amefunguka kuhusiana na mrembo Malaika Cute kwenda kumchukulia tunzo kwenye usiku wa tunzo za TMA na kusema kwamba anamkubali sana na kutokana na kwamba ni mrembo. Kwa hiyo hiyo pia alikuwa anajibu kuhusiana na zile allegations ambazo zilikuwa zimesambaa mitandaoni katika usiku wa tunzo za Tanzania Music Awards, ambapo mrembo Malaika Cute na Mwijaku walienda pale kumpokea. Kwa hiyo Malaika Cute alienda kumpokelea tunzo Harmonize, kitu ambacho ikaibua maswali mengi sana, watu wakawa wanajiuliza kwamba imekuwaje, kwa nini Malaika ameenda kupokea tunzo ya Harmonize? Kuna ukaribu gani kati yao kiasi hicho mpaka Malaika aende akapokee tunzo hiyo? Umeona bwana. Kwa hiyo ni moja kati ya mada ambazo ziliibuaga mzozo sana, nadhani utakuwa unakumbuka back then kipindi cha tunzo zile zimetolewa, Harmonize alishinda tunzo mbili. Umeona eh? Na hata Idris Sultani akasema kwamba tunzo imekuja kuchukua tunzo. You know what I'm saying. So hapa akaelezea kwamba mbali na hivyo, Harmonize amesema kuwa Baada ya miaka kadhaa mtu kufanya surgery itakuwa ni kitu cha kawaida, na mwanamke ambaye anahitaji kufanya surgery, yani kwenda kuongeza makalio. Konde huyo anakuambia kwamba iwapo kama atakwama au akipelea kwenye upande wa pesa amcheki ili amuongezee. Umeona bwana eh? So hapa wadau bwana wamekuja wameweka comments nyingi sana. Nataka nikusomea hapo kwanza baadhi ya comments kwa ufupi. Kwa mfano kuna mtu hapa amesema kwamba mwenetu bwana anatuchanganya sana siku hizi, watu wa Kyela bwana na lugha yake. Kuna mtu ameandika hivyo hapa anakiwa anamaanisha kwamba Harmonize bwana alikuwa anazungumza sana Kiingereza wakati kila swali analoulizwa alikuwa anajibu kwa Kiingereza, kitu ambacho wadau wanasema kwamba anawachanganya. Kwa mtu hapa anaitwa Ngezi Teddy anasema kwamba bwana huyu mwanamuziki bado ana ulimbukeni mkubwa sana kichwani. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana tuko na wewe mpaka ufie kwenye makalio we Makonde. Kwa mtu anasema kwamba bwana kiukweli anaulizwa swali kwa Kiswahili anajibu broken zake, ila ustaa bwana kweli unawachanganya hawa vijana. Kwa mtu anasema kwamba kaka wewe ongea tu Kiswahili, wewe ni wachitoholi ili watu wakuelewe. Umeona, kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mwingine amesema kwamba bwana kaka ongea, acha kuongea Kiingereza, ongea Kiswahili, watu wako wa Chitoholi wakuelewe na wenyewe. Umeona? Yaani Harmonize bwana ni kwamba kila akiulizwa swali kwa Kiswahili yeye alikuwa anajibu kwa Kiingereza. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wamemind. Umeona bwana? Kwa msa kwamba ila kweli huyu jamaa kweli ana ushamba mwingi, yani ushamba umemzidi. Kwa msa kwamba hapo alipo kwenyewe ananuka jasho. Kwa msa kwamba bwana anapenda sana wajane huyu mshikaji. Kwa msa kwamba huyu jamaa bwana kiukweli kaweuka siku hizi, subirini muone kadri ya siku zinavyozidi kwenda kila kitu kitakuwa wazi. Umeona bwana. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wamekuwa wakisema hivyo kwamba Harmonize ameonekana kama vile amewaboa kidogo baadhi ya mashabiki zake, kwa sababu maswali mengi ambayo alikuwa anaulizwa kwa Kiswahili, lakini yeye alikuwa anajibu kwa lugha ya Kiingereza. Umeona, kwa hiyo watu wamemind. Lakini ukiachana na hilo ni kwamba Malaika Cute bwana amempost Harmonize alafu akaweka pale emoji ya kopa. Umeona bwana, kitu ambacho kimemfanya Mwijaku amekuwa wa kwanza kabisa kuja kucomment hapa. Ameandika kwamba amekuja kuandika kwamba mwanamke ghali Afrika Mashariki kwa sasa. Umeona bwana, Mwijaku ameandika hivyo. So Malaika Cute nadhani ameona hizi sifa ambazo amemwagiwa na Harmonize katika interview ambayo ameifanya, na yeye pia akaamua ku appreciate kile ambacho Harmonize amekizungumza kwa kumposti katika mtandao wake wa Instagram. Lakini sio tu kwamba amemposti then baada ya muda, si unajua tena wadau naona walikuwa wamemkalia kooni, ameifuta hiyo post. So it is what it is. Hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo Harmonize anamkubali Malaika, Malaika naye pia anaonekana pia anamkubali Harmonize, na tumeanza kushuhudia hivyo vitu mtandaoni kama hivyo. Tumeona kwamba Malaika alimpokelea tunzo Harmonize, Harmonize anamsifia Malaika, na hata jana pia amefanya interview amemwaga maua mengi sana kwenda kwa Malaika. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.